Bado nina muda mzuri. Agano. Kabla hatujaingia kwenye agano la kishetani, soma kitabu cha Mithali 6:2. Kuna kitu nataka nikieleze hapo. Mithali 6:2. Mithali 6 mstari wa pili. Ropo shakate rakasuke.
Methali 6 mstari wa pili.
Ndio, soma hapo.
Basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako,
Basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako,
umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Amen.
Agano ni maneno ya kinywa chako. I want to explain something here. Unajua kinywa? Eti, Irene, nikifanya kinywa kinakuwa kimeondoka, kinakuwa bado kiko ndani. Nifanye bado kinywa kipo. Kwa hiyo maneno ya kinywa manake ni yale unayoyasema moyoni
Mwa.
mwako na yale unayoyasema kwa kuyatamka kama ninavyotamka sasa.
Yes.
Yote ni maneno ya nini? Ya kinywa. Kwa sababu kitu pekee kinachoweza kusema ni kinywa.
Yes.
Whatever kimefunga ama kimefungua.
Yes.
Naeleweka?
Amen.
Kinywa ndicho kitu pekee kinachoweza kusema. Kuna mtu aliniuliza swali, nakumbuka ni mwalimu Agnes. Leo bahati mbaya hayupo. Jibu lake lilikuwa ni leo. Aliniuliza, Biblia imesema hivi, kwenye nini imesema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa Bwana na Mwokozi wa nini utaokoka. Akaniuliza swali, je, mabubu wanamkirije Yesu kwa kinywa? Bubu na yeye ana kinywa, kwa sababu ndani he can speak, she can speak. Kwa hiyo hata kama hawezi kutamka, lakini kinywa kinaweza kikakiri. Ndio maana unaweza ukamwambia sema e Bwana Yesu, akasema ninakuja mbele zako. Manake kinywa ndani kinazungumza the same word that you speak into.
Amen.
Am I clear?
Oh yes.
Sijui kama naeleweka na watu au naenda spidi sana.
Amen. Hapana.
Naenda taratibu.
Yes.
Hata bubu atahukumiwa siku ya mwisho kwa sababu ana kinywa.
Amen.
Kwani ukimwita bubu njoo haji, si anasikia?
Anasikia.
Si anasikia? Na akikasirika si unamwona na hasira kabisa. Nini kinasema? Kinywa ndani anazungumza, japo maneno kuyapanga ndio hawezi, lakini kinywa kinaongea maneno. Kama ni furaha utamuona kabisa mpaka reception na nini